Hupendi hii chama, fungua chama yako, omba kura. Lakini kama sitaki chama yako, utanilazimisha nini? Mwingine alikuwa anasema Buzeki, tunakupea mpaka Disemba ukuje UDA. Mimi UDA hawajaniuzia sera ile imeniguza kichwa, na nimesikia vile wamesema sera yao haingiani na mimi, na mimi siwezi ingia UDA. Kwa hivyo hata usinilazimishe. And I'm being sincere. Mimi nataka Wakenya wote wapone. If they had agendas that will serve Kenyans and will bring change, I will support them with my eyes.
Sisi wanasiasa ni kama shetani.
Guy, anyway.
Gumzo News TV, jicho la tatu.
Buzeki amekuwa mkosoaji mkuu wa Rais William Ruto tangu 2017.
Tulichagua President Uhuru Kenyatta na tukachagua na naibu wake William Ruto. Wakati sisi wote tuliwatafutia kura kwa sera yao, walituambia maneno ya barabara, walituambia maneno ya maji, walituambia maneno ya hospitali. Hawakutuambia ya kwamba kutakuwa na sera ya kitu inaitwa tangatanga na kieleweke. Hiyo haikukuwa kwa sera ile waliuza. Hii ndiyo kisingizio ambaye inatumika ili mpiga kura asiitishe haki yake kwa yule mtu alichagua kwa kazi ile alikuahidi kwa miaka 5. This is the excuse that the leaders who have no substance have chosen to pursue a path of political fraud and give us speculations on matters of 2022, and they do not want to be held accountable for the vote that we gave them in 20.
Buzeki hajaienda njia moja na Rais William Ruto kisiasa.
Wewe haupendi hii chama, fungua chama yako, omba kura. Lakini kama sitaki chama yako, utanilazimisha nini? Mwingine alikuwa anasema Buzeki, tunakupea mpaka Disemba ukuje UDA. Mimi UDA hawajaniuzia sera ile imeniguza kichwa, na nimesikia vile wamesema sera yao haingiani na mimi, na mimi siwezi ingia UDA. Kwa hivyo hata usinilazimishe. And I'm being sincere. Mimi nataka Wakenya wote wapone. If they had agendas that will serve Kenyans and will bring change, I will support them with my eyes.
Buzeki amekuwa akikosoa Rais William Ruto kwa sera zake mbovu ambazo zimeweza kuzorotesha uchumi wa Kenya. Na hata akaweza kusema Rais William Ruto ukijaribu kulinganisha na uchumi wa Kibaki, vile vile Rais mstaafu Uhuru Kenyatta, ukuje ulinganishe na Rais William Ruto, then Rais William Ruto ameweza kufanya uchumi wa Kenya ukaweza kuzoroteka. So amekuwa akimkosoa kwa sera zake zenye amekuwa akiweka kujaribu kubadilisha uchumi wa Kenya.
Wale walipigia Kibaki ilikuwa wachache sana. Hata mimi mwenyewe wakati huo, kwa sababu ni Mkale, niliambiwa tupigie Uhuru kura, na nilipigia Uhuru, na Uhuru akashindwa na aka concede defeat. Akasema nimekubali, nimeshindwa, bas uongozi ikashikwa na Kibaki. Kibaki akikuja power, KCC ilikuwa imeshachukuliwa. Kibaki akaenda akalipa 540 million akachukua KCC. Sisi hatukuwa tumempigia kura, akarudisha. Kidogo hivi mahindi Kibaki akiingia in 2003, gunia moja ilikuwa shilingi 360. Within 2 years Kibaki alipeleka mahindi mpaka shilingi 2500. Mbolea ilikuwa shilingi 6000. Within 3 years of Kibaki government, menjo mbolea ilikuja mpaka shilingi 2200. Na huyo ni mtu sisi hatukupigia kura, lakini tulitajirika tukiwa community ya Wakale kwa njia ile mtu hawezi kusema. When Kibaki came to power, mimi nikisimama hivi I'm a product of Kibaki. Because when Kibaki came to power, I was a very small businessman. Nilikuwa na employ watu 100. In 10 years of Kibaki, I was employing 3,000 people. Kwa hivyo mtu atuletee sera, usituletee uoga na kutuletea ubinafsi. Ubinafsi yako utakaa naye. Tai ole tai. Na wakati ule mwingine, mimi nataka niseme watu wa Uasin Gishu.
But siku ya leo vile tunaongea hivi, Buzeki ameweza kumeza maneno yake na akaweza kujiunga tena na chama cha UDA, ambapo sasa hivi Buzeki atakuwa akiwania ugavana 2027 kwa chama cha UDA. Siku ya leo rasmi Buzeki sasa amehama independent na kujiunga na chama cha UDA, na siku ya leo aliweza kukaribishwa kwa makaribisho makubwa zaidi, na ikaweza kukua gumzo mitandaoni kwa sababu jinsi mnavyosikiza Buzeki akikosoa Rais William Ruto, then wajakuwa wakienda njia moja na yeye kisiasa. Sasa hivi Buzeki atakuwa akirindima ngoma na kucheza dansi ya UDA.
Walikuwa wanasikia maneno yangu nikiwa kwa maneno ya siasa. Wanasema Buzeki ana sera nzuri, lakini hataki kuja hapa mahali sisi tuko. Shida iko wapi? Lakini nawaambia tusiongee yaliyopita, tugange yanayofanya nini? Na shida zimeisha. Mpira hakuna kucheza home and away. Sasa tunacheza home ama namna gani? Mpira ni wapi?
So kuna mambo kadhaa tunataka tuweze kuangalia kutokana na uamuzi ambao Buzeki ameweza kufanya siku ya leo, na itaweza kuwa ni mara yako ya kwanza kutazama video ya hii channel na labda hujaweza kusubscribe, please take your time subscribe. Pia vile vile na kuomba watch hii video hadi mwisho, kwa sababu kuna mambo mazuri sitarajii, kuna mambo mazuri sitarajii uyaweze kuyakosa. Pia vile vile na kuomba like hii video. Asante sana kwa hiyo like. Tukiendelea, kuna jambo la kwanza ambalo linaweza kujidhihirisha waziwazi hapa ni kuna ule msemo ambao huwa wanasema if you can't beat them join them. So ni kama hapa Buzeki amejaribu kudadisi siasa zake na ameweza kuona yeye hawezi faulu kisiasa iwapo atazidi kumpinga Rais William Ruto, kwa sababu Rais William Ruto ndio kingpin wa Rift Valley, yeye ndio anasikizwa na hapa Rift Valley, na ukijaribu kuenda kinyume na yeye then hawezi chaguliwa, hapo ndio mwisho wa siasa zako. So na si tu Buzeki bali ni kiongozi yoyote hapa Rift Valley. So Buzeki 2017 aliwania ugavana wa Uasin Gishu kwa chama cha TNA, then aliposhindwa kwa mchujo waking'ang'ana na Mandago, then Buzeki hapo alienda independent. But pia kwa independent, wakati alienda independent kuwania ugavana kwa chama cha kwa independent, then hakuweza kufaulu. Bado Buzeki, bado Mandago aliweza kumshinda. But ni kama hakuweza kulearn a lesson kutokana na yeye kushindwa kwa ugavana, kwa sababu alishindwa kwa mchujo wa TNA. Bado pia wakati walifanya election 2027 bado akashindwa bado kwa independent. Then akaamua sasa kuenda wapi? Akaamua kunyamaza, but si kunyamaza, alizidi kukosoa Rais William Ruto wakati huo akiwa deputy president, hivyo hivyo hivyo. 2022 bado alikuja akawania ugavana akiwa kwa independent, bado pia Koti Moja aliweza kumshinda. So ni kama Buzeki aliweza kukaa chini hivi na akaweza kujaribu kutafakari siasa zake, akaona ni dhihirisho tosha akuwa yeye hawezi toboa kama bado atazidi kumpinga Rais William Ruto. Akienda kinyume na yeye hawezi kufaulu popote kisiasa. Ndiposa ameamua kufanya hiyo uamuzi na kuweza kumeza maneno yake na kuweza kupiga magoti na kuweza kujinyenyekeza tena na kuamua kusupport na kusurrender na kusupport chama cha UDA na hata kuingia kwa chama cha UDA. Na hiyo ni pigo sana kwa huyu gavana wa sasa Koti Moja, ni pigo kubwa kwake kisiasa. Manake sasa siasa zake zimeyumbayumba. Kwa saizi Koti Moja hatakula sapa leo, na kesho asubuhi Koti Moja ataweza kukunywa chai, kwa sababu tayari Buzeki ameweza kuyumbisha siasa zake za 2027. Kwa sababu sasa hivi huyu Koti Moja wananchi wanaweza kulia sana kwa uongozi wake, ambapo ni kiongozi mwenye wananchi hawawezi kuona matunda yake. Aliahidi wananchi mambo mengi, but ukijaribu kuangalia ni kiongozi mwenye hajatimiza mambo yake ama ahadi zake zenye aliweka. Na sasa ujio wa Buzeki na ameingia kwa hicho chama cha UDA, then atambabaisha sana 2027, na waenda Koti Moja kurudi tena itakuwa ni vigumu zaidi, kwa sababu sera za Buzeki zilikuwa waziwazi.
Ni mchapakazi, ni mwanabiashara, alikuwa na sera mzuri, but kitu ambacho kilikuwa kinamkosesha tu yeye kuweza kushinda hiyo uchaguzi ya ugavana ilikuwa kitu moja peke yake, ambapo ilikuwa ni chama. Hata watu wengi walikuwa wanamwambia iwapo unaweza ingia kwa chama cha UDA wakati huo 2022 then utashinda, but yeye akakuwa kichwa ngumu akasema siwezi ingia kwa hicho chama. So kwa saizi kama amemeza maneno yake na ameamua kuingia kwa chama cha UDA, then Buzeki ama Koti Moja yuko taabani kisiasa, kwa sababu kurudi tena itakuwa ni vigumu, kwa sababu tayari sasa box zote za Buzeki wameweza kutick. Kama ni chama ndio hivyo, kama ni sera ndio hivyo. So atampeleka mbio sana 2027. So Koti Moja ajipange, kwa sababu ujio wa Buzeki then utakuwa ukiumbisha siasa zake pale 2027. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili ambalo linajitokeza waziwazi kutokana na uamuzi wa siku ya leo, Buzeki hapa anajaribu kujipanga kwa siasa zake za 2027. Buzeki amekaa hivi, amedadisi siasa zake, then ameona ni vigumu sana kuenda kinyume cha Rais William Ruto ambapo ndio kingpin. Ameona kuenda kinyume na chama cha UDA hapa Rift Valley ni ngumu. So ameona hayo mambo yote na amepima, ameona akizidi kupinga chama cha Rais William Ruto na kupinga William Ruto, then hivyo ndio atakuwa akitokomezwa kwa siasa zake, ama nyota yake itakuwa ikizidi kuzima, ikizima hivyo, ikizima, ikienda, ikididimia. So ameona the best way ni yeye akuwe mpole, ajinyenyekeze tena, ili tu kusave siasa zake za 2027 na kuendelea, kwa sababu yes, watu wanamkubali, watu wanakubali mambo yake, sera zake, hivyo ni maarufu, but akizidi kupinga Rais William Ruto, akizidi kupinga chama chake, then hivyo ndio anazidi kusahaulika kwa siasa. We imagine amekuwa kwa ballot paper akiwania kwa independent 2017, 2022, yote akifail. Na mistake yake ni moja tu, chama, na yeye kumpinga Rais William Ruto. So ameona haina haja nizidi kumpinga Rais William Ruto, hata kama sikubaliana na yeye kwa sera, sifanye nini, but ndio niweze kuwin ugavana wa Uasin Gishu ni mimi ni surrender na ni support hiki chama. So ameamua kujipanga mapema mapema kwa siasa za 2027 na kuokoa nyota yake ya kisiasa. Kuokoa ni kujoin chama cha UDA. Then jambo la tatu, huyu Buzeki ameketi hivi na akaweza kusurrender, kwa sababu saizi Buzeki amefika mwisho kisiasa. Maisha yake ya siasa imefika mwisho, amefika mwisho, amewekwa kwa kona kisiasa. Yeye kutoka kwa hiyo kona ni yeye afanye nini? Ni yeye arudi kwa UDA aweze kubatizwa tena upya kisiasa. Ni kama sasa UDA wameweza tu kutia mwanga kwa nyota yake sasa, waweze kumbatiza sasa, kwa sababu ameona hawezi faulu. Akizidi kukakaa hivi mambo itakuwa ngumu. So the only way ya yeye kufufuka tena kisiasa, kubatizwa tena na kurudi mwanasiasa sasa, ndio labda hata aweze kupata hiyo nafasi ya kuwa governor 2027, ni yeye afanye nini? Arudi nyuma. So yeye ameweza kurudi nyuma, ameweza kusurrender, na jinsi ninavyoangalia hiyo ni hatua mzuri yenye Buzeki ameweza kuchukua, kwa sababu haina haja kama amejaribu independent hiyo muda yote, amekaa hivi ameona the only way ni kurudi nyumbani. Kurudi nyumbani ni kwa UDA, kwa sababu ameona independent haiwork hapo Rift Valley. Tuliona vile wakina Mishra walifanyiwa 2022, vile Alfred Keter alifanyiwa 2022. So hiyo yote inamaanisha ukipinga chama cha Rais William Ruto hapa Rift Valley, then hauna bahati kisiasa. Ameangalia hivyo, ndiposa ameamua hivyo. Ndiposa hata tuliona Senge Helena wakati alikuwa anasema mambo ya one term, mambo yake ya muziki iliweza, mambo yake ya uchekeshaji iliweza kudidimia sana. Ilibidi sasa akaenda kupiga magoti kwa Oscar Sudi, ndio mambo yake ya comedy iweze kuenda mbele. Tumeona pia vile vile huyu nani, huyu mwimbaji ambaye anaitwa Mali Safi Chito, ule lady wa Marakwet, wakati alikuwa anasema mambo ya one term, anaimba zile nyimbo za kukosoa Rais William Ruto. Tumeona muziki yake imeyumba yumba tangu achukue hiyo uamuzi. But hii wiki ilikuwa jana, ilibidi akaweza kusurrender na kuenda tena kwa Oscar Sudi na kuweza kuomba msamaha na kuweza hata kulazimika kusema two term ili kuokoa career yake ya muziki. So huyu Buzeki ameangalia hiyo maneno na kudadisi na kuona kuokoa career yake ya siasa ni aweze kusurrender. Sio njia ya uoga, but ni kwa sababu mwenyewe hata ameona haiwork. Akizidi kupinga Rais William Ruto, akizidi kupinga UDA, haiwork hapa Rift Valley. Ndiposa ameamua kuchukua hiyo uamuzi na ni uamuzi mzuri. Sasa Koti Moja ajipange siasa zake, yeye kurudi tena kukuwa governor 2027. Hey. Kwa sasa bye bye, tukutane kwa the next video.